Khutba za Ijumaa na khutba ya Idi lugha yake ni lugha gani? Tafadhal Sheikh Said Ally Hassan.
يقول الحق تبارك وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. Mola Subhanahu wa Ta'ala yakhluq ma yasha, aumba anachokitaka, wa yakhtar ay ma yasha, na achagua anachokitaka. Al-lugha al-arabiyya ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio utaona lugha nyingine zote za duniani zina mkopo kutoka katika lugha ya Kiarabu. Kiangalia lugha za Mijikenda, kiangalia lugha za makabila mengine, na Mswahili hawezi kuzungumza Kiarabu dakika tano bila kutia, kuzungumza Kiswahili dakika 5 bila kutia neno la Kiarabu. Na kama yuko mimi nitatoa 50,000. Tukupe dakika 5 uzungumze Kiswahili bila kutia neno la Kiarabu. Na hiyo Kiswahili tutakusamehe, sababu neno Swahili lenyewe la Kiarabu liko katika Qur'an, katika surati Taha. Tuseme mbali, lugha ya Kiarabu ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa khatimat ar-risalat as-samawiyya al-Qur'an, ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia Qur'anan Arabiyan ghayra dhi iwaj. Kuhusu lugha ya khutba za Juma au khutba za Idi, kwanza hapo tutofautisha kwamba Juma ni wajibu na Idi ni sunna, pamoja na kwa wako wengine waliosema kinyume cha hivyo. Na sunna na faradhi za tofautiana katika mambo mengi. Waweza ukasali dhuha kwa kukaa, waweza ukasali witri kwa kukaa, lakini huwezi kusali dhuhuri kwa kukaa kama waweza kusimama. Salli qaima fa in lam tastati' fa qa'ida fa in lam tastati' fa ala jamb. Kwa hiyo tayari kwanza baina vitu viwili ambao ni khutba, ikiwa ni ya Juma au ikiwa ni ya Idi. Hii moja ni katika wajibati, hii moja ni katika sunan. Lakini ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam fi fatarat an-nubuwa kulliha, tangu yuko Maka, useme ile Juma ilianza Madina, Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ana qabail mutafarriqa. Hata kama zile kabaili nyingine walikuwa ni wachache, lakini walikuwa si Waarabu. Mtume alayhi salatu wassalam khutba za Juma na khutba al-haja, kama tunavyojua kuna khutba ni za Juma, kuna zingine zinaitwa khutba al-haja au al-aridha. Mtume zote alizitoa kwa Kiarabu. Na kwa bahati baada ya kuondoka yeye, masahaba walioshika uongozi baada ya Mtume wakaftahi miji ya Kifursi, wakaftahi na Mafursi si Waarabu. Pia khutba za Juma zilikuwa hazitolewi kwa lugha ya Kifursi katika miji ya Wafursi. Miji imefutahiwa ni ya Kiislamu, zikawa khutba zenda kwa lugha ya Kiarabu, na walioko au wenye kuhutubiwa si Waarabu, ni Wafursi. Bali hapo ukiangalia utaona maajabu. Maimamu wa hadithi wote wale kibaru wakubwa, Al-Imamu al-Bukhari, ashabi sunani wale, Al-Imamu at-Tirmidhi, Al-Imamu Abu Daud, Al-Imamu an-Nasa'i, Al-Imamu Ibn Majah, hawa wote si Waarabu. Wote si Waarabu. Al-Imamu al-Bukhari alikuwa ni Mfursi, Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira bin Bardizba bin Bardizba, ni Mfursi. Ashabi sunani wote ni Wafursi. Al-Imamu Muslim, wengine wasema kana Arabian, wengine wasema la kana Farisian. Kuna khilafu ukisoma tarikhi, lakini hawa wengine kuna khilafu kwamba al-Bukhari kana Farisian wa ashabi sunan wote walikuwa ni Mafursi. Kwa hiyo walipoamua kuingia katika Uislamu, kwanza waliipenda ile lugha ya Uislamu, lugha ya Qur'ani, wakaisoma na wakawa ndio watumishi wakubwa katika Uislamu, na ndio hata Ibn Khaldun katika mukaddima yake kitabu maarufu, kitabu kilichotangaa, asema walioueneza Uislamu au kutunga katika Uislamu min ghairi al-arab ni wengi kuliko ambao kwamba ni katika Waarabu. Na hili litoshe kwa watu waliotaja kama Imam al-Bukhari, tutoshe kwamba tuna Sibawaihi, Sibawaihi si Mwarabu. Tutoshe kwamba katika akbarul aimma fil fiqh ni al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa si Mwarabu. Sasa watu lugha walioipiga makamama baada ya kuwa ni Waislamu ilikuwa ni lugha ya Kiarabu, na wakahutubiwa katika miji yao hawajui Kiarabu mpaka wakajua Kiarabu. Leo hata tukisoma al-fiqh al-islami, labda kama kuna madhhabi kama Imam Abu Hanifa ameruhusu, amejitahidi, lakini kwa nini tusijitahidi kuwasomesha wale nyuma yetu Kiarabu wakajua Kiarabu? Tubadilishe lugha kwa sababu kuna wengine hawajui Kiarabu. Kwa nini wasijue Kiarabu? Hivi karibuni nilikuwa nina muhadhara niliofanya kitambo kwa unwan kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Huo ni muhadhara, pengine kwenye mitandao utaupata. Hakuna watu maalum ndio watu wa sunna, hakuna watu maalum ndio wa bid'a. Kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun. Katika nilolitaja la wale watu wanao kwamba jiita ni wa sunna lakini kuna bid'a wanazo, nilisema mbona hutuba za Juma husomwa Kiswahili? Wakati wa Mtume halikutokea. Wakati wa futuhat islamia katika miji ya Kifursi na mingine hakukutokea hutuba. Jamani, hawa tulionao ni mafursi, wacha tuzungumze kwa lugha zao. Mfursi anaojua asimame atoe hutuba Juma, ilikuwa ni ya Kiarabu. Basi kuna mmoja alinifanyia radi katika mitandao, kama mnavyojua siku hizi, Masha Allah, asema lakini Sheikh Ibn Baz amekubali. Ibn Baz amekubali vipi sasa? Mbona kwa Ibn Baz? Abu Baz amekataa. Ikiwa Ibn Baz amekubali, Abu Baz amekataa. Sasa ikiwa Ibn Baz amekubali, kumbe kuna na maimamu saa nyingine mwatutajia, mbona sisi tukiwatajia maimamu wetu hamkubali? Sasa hoja aliyoitoa ni kwamba lakini Ibn Baz amekubali. Ibn Baz wa juzi na jana. Kwa hiyo bwana, lugha ya khutba ni lugha ya Kiarabu, ni lugha ya dini. Na ajabu saa nyingine hawa ndugu zetu mawahabi, wacha nitaje, na nikitaja mawahabi mimi nataja kwa ushahidi na dalili kwamba wako watu wenye jina la mawahabi, pamoja na kwa wenyewe hawataki kuitwa mawahabi kwa sasa. Kuna kitabu kimoja, shekhe, utanifanyia ishara, mimi napenda kusema kama wewe. Ahmad Abdul Ghafur Attar, huyu ni mwanachuoni wa Saudia. Aliamrishwa ni Wizara ya Elimu Saudia, kipindi ambacho kwamba King Fahad alikuwa bado hajawa ni mfalme, alikuwa ni waziri wa taalimu. Akaamrishwa aandike kitabu tarikhi ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Akaandika kitabu hicho, na mimi nimekisoma kwa bahati, nilipoona ile fujo fujo nikakisoma mstari baada mstari, gombo baada ya gombo, na kula mahala kukitajwa Wahabi huweka alama, Alwahabiyu, Alwahabiyuna, Alwahabiyya, huweka alama mpaka mwisho wa kitabu nikapata imetajwa mara 177. Je, wako mawahabi? Hakuna. Na hakikutungwa Kenya wala Yaman wala Masri. Alokitonga ni Ahmad Abdul Ghafur Attar Msaudi, aloamrisha ni wizara. Kwa hiyo mawahabi wako. Sasa hawa ndugu zetu, katika tulipozungumza kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, utaona maajabu. Wao saa nyingine upinga bid'a, wao huzua bid'a tena fi sulbi dini, ndani ya dini. La maajabu ni hilo, ndani ya dini. Hutuba ya Juma, Juma ni ibada. Kwa nini iwe ni Kiswahili? Si bid'a. Tauhid wamegawanya, kwa nini unavigawanya na nyuma hakuna? Si bid'a. Sasa wao hupinga bid'a, lakini saa nyingine wakazua wao tena ndani katikati ya dini. Kwa hiyo hutuba ya Juma, kama kuna maimamu kama Imamu Abu Hanifa wamekubali kwa lugha sio kwa Kiarabu, lakini kwa nini tufate jitihadi ya Abu Hanifa tusifate Mtume na masahaba tena waliofutahi miji si ya Waarabu, miji ya Kifurusi, zikawa hutuba za Juma na hutuba zaidi zatolewa kwa lugha gani?
Lugha ya Kiarabu, lughatul ajdadi hadhi rafaa Allahu liwaha hiya majla alfakhri fahanu inda dhikraha aljibaha wa aidu ya baniha nahlatan tuhyi rajaha la talumni fi hawaha ana la ahwa siwaha. Nafikiri labda nime message imefika kiasi fulani. Shukran.